Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja tena na ili niweze kuwawezesha kuelewa na kujua maana ya ndoto yako. Isikupe stresi na isikupe mambo mazito yenye utakuwa na stress. Sio ndoto zote mbaya na sio ndoto zote mzuri. Unaweza ota ndoto yenye unaona ni mbaya, lakini ikitafsiriwa sio ndoto mbaya. Kulingana na spiritual and spiritual realm translations, kulingana na hiyo ndoto inakuwa sio ndoto mbaya, ili ni ya kukupea tumaini ama ni ya kukuambia umepanda level ingine, ama vita zako zimeisha, ama kitu ingine. Kwa hivyo usiogope, usikuwe mtu wa kuogopa hata kidogo. NDOTO UKIOTA NA MAHINDI. Mahindi. Mahindi ni nini? Mahindi, corn. Mahindi ukiota na mahindi mbembe ni kitu mzuri sana. Juu ni kitu ni utajiri wa hii dunia ama ya dunia. Bila mahindi watu wengi hawangekuwa wanaweza kukula juu hiyo ndio most of food zenye tunakulanga. Na hata ukiangalia nyakati za kale, Mungu alibless mchanga na ili in Genesis, na ili tupate mapato. Kwa hivyo hiyo kitu inatoka kwa mchanga ni utajiri. Ni utajiri. Ukiota ndoto na mahindi, unakula mahindi. Unakula mahindi. Unakula, yani ni baraka, it's a blessings. Ni baraka zako unazikulia. Ukiota ndoto uko kwa shamba, shamba iko na mahindi nyingi, hiyo ni utajiri itakuja utajiri. Utaona utajiri mwingi sana. Utaona utajiri mwingi sana. Kwa hivyo vitu kama hizo unafaa kutilia maanani sana na kuomba Mungu sana, na ili ndoto zako zitimie. Juu hakuna kitu kibaya kwa hii dunia kama ukiota ndoto na zitimie. Hiyo kitu inafanya mtu hata asisikie kuota tena. Lakini ukiota ndoto na inatimia, unatamaningi tu uende ulale na ili itimie. Mungu Baba akuwezeshe na ili upate ndoto zako ziweze kutimia katika jina la Yesu Kristo. Ukiota ndoto mahindi ni mnono mnono, mapato yako itaja kukua mnono mnono, yani kitu mzito, kitu mzito, kila mtu hata anaangalia anaona wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa. Hata uhitaji kuambia mtu ati mimi ni tajiri. Hapana, wakikuangalia tu hivi utajiri wako unaonyeshana, utajiri wako unaonekana, wewe ni mnono kiroho, kinini, kifedha na kila kitu. Ukiota ndoto mahindi umetolewa maganda, maganda tu, unaona maganda, ni kumaanisha wewe mapato yako inatolewa na mtu mwingine. Wewe unapata tu kiganda. Unafaa kuomba Mungu sana na ili upate mapato yako. Unaweza kuwa pia unang'ang'ana sana lakini haupati pesa yoyote. That's why unaonyeshwa roho ya kiganda, maganda yenyewe juu kuna mwenye unafanya kazi, una struggle, una struggle, una struggle, lakini kuna yule mtu in the spiritual, yeye ndiye ananyakua jasho yako. Wewe tu unakulanga tu maganda, wewe tu unaonanga tu maganda, wewe hakunanga faida. Yaani unafanya kazi ya kufulia watu manguo, unafua, unafua mpaka unachipuka huku, unaumwa na mgongo, unaumwa na miguu, lakini haupati kitu yote. Pesa ukipata unapatanga tu za chakula tu na hiyo inaisha. Upatangi pesa ya kuweka hata kama ni 50 bob ama nini. Yaani juu unapewa maganda. Unafaa uombe Mungu sana na ili upate mazao, hiyo mahindi haswa, na ili upate hiyo utajiri katika jina la Yesu Kristo. Na pia ukiota mahindi, unachoma mahindi, huo ni moto, unachoma na moto, hizo ni baraka pia. Lakini ukiona, no. Ukiona unachoma mahindi na haukuli, ni kazi kama kazi yako unafanya kazi, wewe faida haupati, juu ni kuchomeka, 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 kuchomeka. Lakini ukiona ukichoma mahindi na ukikula, ni mapato, unakulia mapato yako.
Faida yako unaipata vizuri sana. Ama biashara ama ile kitu yenye unafikiria kufanya, uifocus nayo juu utakulia matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo umenielewa? Ukiota ndoto uko kwa shamba na mahindi zimesimama hivi lakini hazina mapato. Yaani ni kama ile yenye mti hauna mazao, kamesimama tu hivyo. Wewe umesimama tu hivyo unashindwa kwani mahindi hazimei? Juu zinaibiwa na muovu shetani. Unafaa kuomba sana na ili upate mazao. Juu hakuna vile unaweza kakua mahindi uko nazo lakini imesimama tu hiyo kakitu tu hivyo, hakana tunda, hakana mazao, inaibiwa. Na pia inaashiria kitu ingine ukiona ukipanda mahindi, uone ukipanda mahindi, unaweza kakua kama umeoa ama umeoleka, kama ni mzee ameota hiyo ndoto, anafaa kujua mke wake atapata mimba. Na kama ni mwanamke ameota ndoto akipanda, anaweza pata mapato sana kwa biashara yenye anafanya ama yenye anafikiria kuagiza, yani kuendelesha ama kuiweka. Ni mafanikio tupu. Juu the moment umepanda, unapandanga ka mahindi kamoja, lakini ikishoot, inashoot na inamea kitu iko na seeds, a lot of mahindi. Sasa kile kitu kikubwa tu hivyo mingi sana. Kwa hivyo hiyo ni kupanda, unapanda na utavuna mavuno. Bwana Yesu akubariki sana. Asante sana kwa kutazama video yangu. Ubarikiwe na Mungu. Mungu akutimizie ndoto zako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hii dunia hatutatoka hii dunia kama ndoto zetu hazitatimika, kama visions zetu hazitatimika katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea wewe mwenye umeota hiyo ndoto, na ili mafanikio yako yaanze kutoka kuanzia saa hii. Wewe mwenye umeota gomba, wewe mwenye umeota kamti tu kamesimama, na kuombea upate kupata mahindi yako, na ili upate utajiri wa hii dunia ama hii nchi, hii mchanga yenye tulipewa na Mungu, na ili usikie utamu ya hii mchanga katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea Mungu akubariki sana, na asante kwa kutazama video hii. Barikiwa sana, kwa heri.